Serikali inaendelea kutafuta na kufungua masoko ya uhakika kwa bidhaa za senene. Hii inajumuisha kuwaunganisha wafanyabiashara wa senene na masoko ya miji mikubwa nchini na kimataifa, kuwashirikisha katika maonyesho ya biashara za kimataifa na kikanda, na kutangaza senene kama bidhaa ya kipekee katika Ziwa Victoria yenye uwezo wa kuingiza kwenye masoko mapana ya Afrika Mashariki na kwingineko. Aidha, serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO kwa kushirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia ya COSTECH pamoja na VETA imeendelea kufanya utafiti mbalimbali ili kuendeleza na kuboresha biashara ya senene katika mkoa wa Kagera. Mpaka sasa teknolojia rahisi ya mfano wa maana ya prototype itakayosaidia katika uvunaji wa senene imebuniwa na kutengenezwa. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Injinia Johannes Mutasingwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali ambayo yameonyesha dhamira ya dhati ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwajali na kuwathamini wafanyabiashara wadogo, na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa sasa wauza senene wapatao zaidi ya 1000 katika jimbo la Bukoba mjini hawana eneo mahususi la kufanyia shughuli zao, na pale pembeni yao wanakofanyia shughuli kuna jengo la bus terminal ambayo inaenda kujengwa kwa sasa. Je, serikali haiwezi kutenga pesa kidogo na kuongeza kwenye jengo hilo ili hao wafanyabiashara wa senene waweze kupata sehemu sahihi ya kufanyia shughuli zao? Swali la pili, ni lini Mheshimiwa Waziri utaambatana na mimi kwenda Bukoba ili kuona hayo maeneo lakini na kupata fursa ya kuongea na wafanyabiashara wa jimbo la Bukoba mjini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa maswali mawili mazuri ya nyongeza kutoka kwa Engineer Johnston Mutasigwa, mbunge wa Bukoba mjini. Kuhusiana na swala la mazingira wezeshi, serikali ikishirikiana na manispaa ya Bukoba tumeweza sasa hivi kuendeleza mradi wa ujenzi wa senene, yaani soko la senene katika pale soko la mjini ambalo kuna wanazungumzia kuhusiana na Senene Complex, ambayo lengo ni kuwaweka wafanyabiashara wote wa senene pale na kutengeneza mazingira rafiki ambayo yatasaidia katika swala zima la biashara ya senene. Na kuhusiana na swala la uwezeshwaji kupitia serikali za mitaa, na kwa kuwa sasa hivi tunaenda kwenye bajeti, ni imani yangu kwamba swala hilo litaingizwa kama ombi maalum kwa ajili ya bajeti ya 2026 2027, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tutashirikiana naye katika kuhakikisha kwamba serikali inaweka msukumo kwenye hilo. Lakini swala la kuambatana naye kwenda kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niahidi bunge lako, baada ya bunge hili nitaongozana naye kwa ajili ya
Asante.